Na hii ndo madharau unaonyesha leo kijana. Ni nini sijakufanyia wewe? Ni nini sijakufanyia? So, wewe sasa ndo mambo yamekuwa yakiendelea. Nafikiri umejionea wewe mwenyewe.
Huyu ni kijana wako wa kazi.
Huyu ni kijana wangu wa kazi. Eh?
Angalia bro, nisamehe,
Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Nikusamee kitu gani? Hebu ngoja hapo kidogo, usitoke kwa hii nyumba nje. Kuja na wewe, kuja na wewe, kuja na wewe unieleze vizuri.
angalia.
So guys, tumefika. Hope hapa ndio home.
Ya, hapa ndo home.
Mm.
So tumefika, tunaweza tukaingia.
Sawa, tuingie.
Karibuni.
Yeah, asante. It's a big house, big home.
Hii ndo compound hapa.
Yeah.
Hapa kulikuwa na place ya grill ya wageni. Pale kulikuwa na gazebo. Huku tulikuwa tunaweka different types of birds, turkey, guinea fowl, our local kienyeji kukus.
Oh. Hey. Uh, mm,
Na si unaona vile kuko deserted sasa hii. Unaona hizi vitu zote ni kama ambaye sijui huyo kijana amefanya nini na wife.
mm, mm, mm.
Tuingieni kwa nyumba. So this is my house.
And the door is widely open.
Yeah, ndio acha tuingie tuone.
Mm. Basi sitakuacha uingie tu ndani peke yako.
Oh, karibuni, karibuni. Karibuni. So unaona sasa.
Umesema unakuja.
Umepoza? Sasa hii ni nini unanionyesha kwa nyumba yangu?
Umesema unakuja.
Na hii kitu nimekuwa nikifuatilia, kumbe ni kweli.
Bro, nisamehe.
Wewe nilikupatia kazi ama nilikupatia nafasi ya kuja kusherehekea kwa nyumba yangu?
Sikupenda kwangu bro, huyu ndo amenieleza.
Rudi upande huu, rudi upande huu. Eh?
Huyu ndo
Hapana,
Uko
amenikubali.
mimi ndio nilikwambia.
nje, kazi imekushinda, kumbe hii ndio mambo unafanya.
Mimi nilikwambia.
Nisamehe, nisamehe.
Eh?
Angalia bro, nisamehe.
Kuja hapa, kuja hapa, kuja hapa. Nikusamee kitu gani? Hebu ngoja hapo kidogo, usitoke kwa hii nyumba nje. Kuja na wewe, kuja na wewe, kuja na wewe unieleze vizuri.
Bro, angalia.
Ni nini inaendelea huku usiku? Ni nini inaendelea?
Sikupenda kwangu bro.
Pita kwa leo, pita kwa leo.
Wewe usiniambie.
Ah, hakuna, si nimekuwa hapa.
Nisamehe bro, angalia.
Kumbe hizi habari nasikia ni kweli. Ah?
Sikupenda kwangu. Mimi nimepata kazi lakini
Songa hapa, songa hapa. Nilikupatia kazi ukae na bibi yangu ama nilikupatia kazi ufanye nini?
nisamehe bro.
Si tutaongea mimi na wewe hii maneno.
Ah, hakuna kuongea na wewe.
Nisamehe, nisamehe, nisamehe.
Hakuna.
Wacha tu
Sikupenda kwangu, angalia
Hii
isikuwe ya public.
bro.
Wacha tu tuongee.
issue pale imefika hii issue ni mimi nifanye maamuzi uende kwenu.
Wacha yaishe hapa.
Ah, bro.
Kumbe ni mambo nimekuwa nikisema nikiwa siko hii ndo tabia.
Hapana, wacha tu tuongee mimi na wewe.
Unaona huku boss, kote huku, kote. Huku kulikuwa nime invest huku, na hapa nimeweka gazebo ya wageni, kule ilikuwa ni grills ziko na makuka, mambo za mabarbecue.
Ilianguka yenyewe.
Hapa hakuna, kuna very expensive birds. Nilikuwa nimezileta mpaka outside, from Australia. Hakuna kitu. Angalia upande ule, uniambie kama kwa hiyo kitu kuna.
Lakini check hizi vitu zilianguka zenyewe, nini ni mvua, nini storm, ni kutu.
Hakuna, hakuna. Sasa wewe nimekuoa kwa ndoa, niko na watoto wawili na wewe. Kijana na Mungu ametubariki na kijana na msichana. Hii ndo madharau unaonyesha leo kijana. Ni nini sijakufanyia wewe? Ni nini sijakufanyia? So, wewe sasa ndo mambo yamekuwa yakiendelea. Nafikiri umejionea wewe mwenyewe.
Huyu ni kijana wako wa kazi.
Huyu ni kijana wangu wa kazi. Lakini si unaona sasa yeye ndo anatawala nyumba nikiwa siko. Is this fair?
Lakini siwache tuongee haya mambo.
Is this fair? Unaona mpaka anashindwa kuongea. Maana yake nimempata by surprise, hakujua.
Madam, mbona kazi ya kijana anafaa kuwa nje na saizi unaekelea na mguu ndani?
Wewe ni mambo yetu mimi na yeye, simwache tu tuongee mimi na yeye.
Nikirudi nikupate umeondoka kwa hii compound.
Mami, mbona unafanya hivi?
Ah, angechocha tu mimi niongee tu. Hii ni family issues.
Mm.
Hiki tena hata sikuwa nafanya naye kitu. Tumekaa tu.
Basi mwelezee bwana wako akuelewe.
Sasa mtakuwa mmekaaje hiyo design?
Wewe
Utakaaje tu na mtu kwa nyumba na kazi yake ni huku nje?
sio tumekaa tu. Mimi hata nilikuwa nimekaa hapa hata sijakaa naye. Hii kitu na tu TV. Ni kuboeka.
Ah, sisi yes.
Unajua vitu zingine ni family issues, umesikia?
Mm.
Wewe kuna vitu usiache ziko kwa public. Sasa yeye amekuja na pressure zake, hakusema anakuja.
Mm.
Mtu pia usema
Lakini do you think it's fair kwa sababu anasema labda hapa kulikuwa na kuku, hapo kulikuwa na nini?
hakuna kitu iko na mimi between na ule mwanaume.
Mm.
Hakuna.
Mbona hujamtetea basi? Hujamtetea usema hakuna chochote na.
Hata unajua hata sijui nashindwa niseme nini.
Mm.
Na kuku basi walienda wapi? Kwa sababu anasema kuku walikuwa hapa nini nini.
Walikufa.
Sasa wewe kama mama boma, I think project unaweza fanya na nguvu zako zote ni kulea kuku.
Hizo kuku zilikuwa tu zimekuwa.
Na wewe bado uko hapa? Anaambia nini?
Sasa mimi nitaenda wapi jamani?
Anaambia nini?
Muongee naye, anasema anataka kuongea.
Si hata hakuna atafuata yule pale ameenda. No, this cannot continue in this house. Yeah.
Sasa mimi nitaenda wapi?
No, not while I'm alive. No, no.
Mimi niko na watoto, nitaenda wapi jamani?
Ah, hakuna, hakuna, hakuna. Hiyo watoto wangu niachie, nitaangalia mwenyewe. Wewe fatana na huyo kijana wako.
Alafu wale watoto
Fatana na huyo kijana. Mimi nimemaliza man. I'm done.
wataka bila mama wale watoto.
I'm done. That's my decision.
Surely.
That's my decision. Yeah.
Surely wale watoto wataka bila mamao.
This is my house.
Awe niambie, si unisaidie.
That's my final decision.
Si uingie ndani uongee.
Si unisaidie kesi we pia nawe.
Sasa kenye sitakusaidia ni okay, so usikie.
Sasa wewe ni kama uko huku, hutaki kunisikiza.
Siko kwa mtu yoyote. Mimi nasemaje? Wewe chukua muda wako, uende utulie, labda
Sasa yeye hataki kusikiza kitu.
ni wewe ndiye atakusikiza. Sisi hata unatujua kweli?
Nitaingia pale. Hata hii nikistep hapa.
Okay, na sisi na sasa unataka sisi tuingie mahali hatujaishi. Unaona, sisi hatuwezi ingia hapo tumuongeleshe, ni wewe ndio unamjua. Ingia ndani uonge.
Mimi nisaidie, si wewe pia wajua hii maneno.
Ndio nakwambia rudi ndani uongee na bwanako atakuelewa.
Kwanza naomba wewe ongea naye kwanza kabla niingie, hata labda sitaingia hapa mlangoni.
Unajua sasa siwezi ingia huko ndani na sijui nyumba yenu.
Yeye mwenyewe amenitoa huku nje.
Wewe ingia tu ndani uongee naye. So uko na uhakika hujafanya chochote?
Akinitoa na akinitoa.
Tuko hapa sisi haiwezi
Ingia tu, haezi si ni kuongea.
Ni vitu lazima muongee na muelewane kama wanandoa.
Babe, mi kama nimekukosea naomba unisamehe.
Who is your member? Mimi nimeamua sikutaki kwa maisha yangu na unatoka kwa hii nyumba yangu leo.
Sasa mimi nimezana
Ona boss, angalia hizi vitu zote. Nilikuwa nimeimport vyombo, utensils zilikuwa zimejaa huko, angalia. Angalia shelf ile hakuna kitu. Angalia hizi vitu zote zimeenda wapi? Ha? Hii nyumba ilikuwa iko fully furnished kila kitu. Ona, ona pesa natuma. Pesa natuma. Do you see anything here in the fridges?
No.
Unaona chochote? Eh, ukiangalia kwa hii nyingine unaona chochote?
Babe, wachana na hayo, tutaongea na wewe.
Unaona? Fridge hazina kitu na pesa natuma every.
Basi siwache kwa maneno yangu mimi na wewe.
No, you are no, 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 no.
Mpaka maji yangu nachukua.
Boss, huyu leo anatoka kwa hii nyumba. Wacha aende kwa kwao.
Jamani, mi tumefika hapo.
Ndio watakuja wajue mbingu na no, no, out of my house. Shika bagi yako, out of my house please. Out of my house.
Tumefika hapo jamani.
Nenda kwa watu wako kwanza, watakuja kujua nini imekuwa happen kwa hii nyumba. Siwezi kuwa niko mbali nateseka, alafu mtu analeta houseboy kwa nyumba wakikula mali wakati mimi natafuta.
Siongee naye basi.
Vaa viatu.
Wewe pia uongee naye.
No, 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 no.
Wewe huwezi ongea naye jamani.
Twende, twende, get in the window, get in the window.
Sio tuongea.
Hakuna, hakuna, hawa ni wageni. Twende. Hii nyumba ni yangu mimi. Huku kote ilikuwa ni invest kote huko nilikuwa hakuna kitu sasa hivi, sijui vitu zimepelekwa wapi. Hii itaendelea mpaka lini? Sasa hii enough is enough. Unaona boss, unaona hapa, acha nikupeleke polepole. Hii compound yote hii nilikuwa nimesema kutengenezwe green grass carpet. Hapa kulikuwa nimeleta majiko za barbecue kutoka Canada. Nilikuwa nimeleta vitu, yani vitu standard. Kuna kitu unaona hapa sasa hivi? Kuja hivi, kuja. Unaona hii? Hii nilikuwa nimeleta species, indigenous species za turkeys, za guinea fowls, hizi doves. Mimi I like nani birds.
Birds, yeah.
Sasa hii unaona kitu hata moja hapa? Na pesa natuma za feeds za kila kitu mpaka veterinary nalipa. So nitakuwa na makosa nikimwambia atoke kwa hii nyumba. So hapo mimi ndo nimefika na sasa vitu zake zitamfuata, najua kwa watu wake. Nitambebea vitu zake zile ako nazo nimpelekee huko. Kesi baadaye. Mimi nafikiri I'm done. Right now, thanks a lot.
So, no problem sir.
I'm done.
So kama wewe kuna kitu kingine unaweza fanya kweli. Huyu jamani kama hata amfanya investigation yake kwa hiyo time yote na amecome up na decision yake mwenyewe mwisho. Unaona? So there's nothing we can do and we cannot complicate anything because if someone does an investigation tangu alisema February mpaka saa hizi, that means he's done a lot of investigation and he has a right to make a decision. So guys, thank you so much for watching this video. Make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. We always doing the savage, you can do professional in there.